Habari za wakati huu mpendwa wa mtazamaji wetu popote pale ulipo, hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Nakumbusha kwamba habari hii inapatikana pia mubashara Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Tumbaku inayolimwa katika mikoa ya Mbeya na Songwe ipo hatarini kukosa soko kutokana na baadhi ya wakulima kuchanganya mazao yao na mawe ili kuongeza uzito, hali ambayo inaweza kusababisha wanunuzi wa tumbaku kuacha kuinunua kwa kuhofu kupata hasara.
Wakulima wameanza kufunga ngulai. Hii na waombeni hata viongozi wenzangu katika hili, wameanza kufunga ngulai. Nimepata taarifa wiki moja iliyopita hii kupitia kampuni ya Yaya, wanalia, wanasema tuna vyama viwili, tunaogopa hii tumbaku tutaiuzia wapi? Ni bora wenzetu ambao wako Tanzania nzima. Sisi tuna vyama viwili ambavyo tulitaka uwe mfano.
Usichanganye tumbaku na vitu vingine, tunajiua wenyewe. Makampuni yataondoka, hayatanunua tena tumbaku yetu. Na mimi niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama, mtu anayeweka mawe kwenye tumbaku, funga dhamana hakuna, ni uhujumu uchumi.
Lakini kwenye mkoa wako wa Mbeya ambayo sisi tuko katika wilaya ya Chunya, tunatarajia kununua kilo milioni 16 na laki 2, na hizo kilo milioni 16 na laki 2 ni asilimia 53 ya uzalishaji wa mkoa wote wa kitumbaku wa Chunya. Sisi kama mkoa tumebeba asilimia 53 za uzalishaji wote ambao unatarajiwa.
Leo ni siku ya vipimo ambapo meneja wa wakala wa vipimo mkoa wa Ilala amesema matumizi ya mizani kwa wafanyabiashara yameongezeka baada ya uelewa kuongezeka kwa wafanyabiashara tofauti na hapo awali ambapo makosa yalikuwa mengi.
Dhumuni la kutoa elimu hii ni kuwawezesha wafanyabiashara kutambua umuhimu wa vipimo ili waweze kufanya biashara zao kwa haki na kwa uhalali, kwa maana kwamba asijipunje wala asimpunje anayemuuzia. Hilo ndio dhumuni la wakala wa vipimo kwa sasa. Na kwa wale wafanyabiashara wanaofungasha bidhaa zao waweze kujua kama anafungasha bidhaa ya kilo 1 au gramu 500.
Sasa tumeona wakala wa vipimo pamoja na kuwa zamani walikuwa hawaji kwenye soko hili, lakini sasa wameona kabisa kuna umuhimu wa kuja kuelimisha wafanyabiashara wetu, hasa tunapoiendea ile siku ya vipimo. Wakala wa vipimo wamekuja kwetu, wamewafikia wafanyabiashara, wanawaelekeza namna ya kufanya biashara ndani ya utaratibu.
Hii elimu ina faida kubwa sana upande wetu, kwa sababu biashara tulikuwa tunafanya kienyeji tu. Kwa mfano, unaweza kukuta unapimiwa hivi viazi kwenye visado, kwenye nini. Kwa hiyo tulikuwa tunapata malalamiko, unaona eh? Yaani kisado kilikuwa kinakatwa chini, mtu anaweka kitu kingine juu kitu kingine. Kwa hiyo sasa walipokuja kutupa mafunzo, sasa tumekuja kugundua kumbe tunapotumia mizani ina faida kubwa upande wetu. Mara kwa tulikuwa tunaona kama sisi wale tunawaibia, kumbe tulikuwa tunapoteza baadhi ya vitu.
Na wakazi wa mkoa wa Arusha wametakiwa kuwalinda watoto na kuwaepusha na wimbi la vijana kuiga tamaduni za nje zinazoweza kusababisha waingie kwenye tabia mbaya ikiwemo ushoga na mapenzi ya jinsia moja zenye lengo la kukandamiza kizazi cha Afrika.
Walimu wako tayari kuwasaidia, lakini kama nyumbani wazazi hatutachukua majukumu ya kuwashauri watoto na kuwalea vizuri, haitasaidia. Lakini watoto, kuna changamoto ya unyanyasaji wa kijinsia, kuna ulawiti, kuna ubakaji. Kwa hiyo mwe makini mnapotoka shuleni mkaenda nyumbani.
Wanafunzi wengi hasa vijana wanapomaliza shule, wanapoenda nyumbani vijijini, maisha yanakuwa ni tofauti, hasa katika dunia ya leo ya teknolojia na maarifa mbalimbali. Kwa hiyo niseme sisi tumewaandaa vijana hawa na wanaondoka kwenda nyumbani, na tunaamini wataenda kuishi hata kukutana na changamoto mbalimbali wataweza kuyashinda.
Hiki kitendo kinatuumiza sana wazazi. Mtoto sengine unamtuma dukani, lakini unakuta kesha laitiwa. Hilo linaumiza sana, ila serikali inaiomba ichukue hatua kali zaidi kwa wale watakao husika na hicho kitendo.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utakuwa ni kipindi cha watoto wetu. Asante, endelea kuwa nasi.